Kama mnavyokumbuka, tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka 2023 tuliwaita hapa ili mtusaidie kufikisha taarifa kwa wananchi kuhusiana na ufunguzi wa tuzo za ubora za mwaka 2022 2023. Tuzo hizi zinatolewa na Wizara ya Viwanda na Biashara, lakini zinaratibiwa na Shirika la Viwango ikishirikiana na wawakilishi wa sekta binafsi ambao ni TPSF, lakini vile vile uratibu wa zoezi hili zima linaratibiwa na kamati maalum ambayo inaundwa na taasisi mbalimbali ambazo ni taasisi ambapo ndani ya hiyo kamati kuna Wizara ya Viwanda na Biashara, TBS, kuna TPSF, kuna Tanzania Chambers of Commerce, Industry and Agriculture TCCIA, kuna TanTrade na taasisi zingine ambazo zinatengeneza kamati ya kuratibu. Lakini mashindano haya au washindi hawa wanafanyiwa tathmini na majaji ambao wanatoka maeneo tofauti tofauti ikiwemo kwenye vyuo vikuu na kadhalika. Kwa hiyo ni mchakato ambao unafanywa na kamati ambayo ni kamati maalum tofauti na hizo taasisi ambazo nimezitaja. Labda tu nikumbushe kwamba tuzo za ubora ni tuzo mahususi ambazo zinatolewa na serikali kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara zikiwa na lengo la kuwatambua na kuthamini mchango mkubwa unaotolewa na wadau katika sekta ya ubora ambao kwa namna moja au nyingine wamesaidia kukua katika maendeleo ya ubora. Kwa hiyo tulikuwa tunawasisitiza sana wananchi, wazalishaji, watoa huduma, wafanyabiashara wachangamkie hii fursa. Ni fursa adhimu ambayo kimsingi ina manufaa makubwa. Ni tuzo ambazo zitakufanya ujulikane ndani ya Tanzania, lakini vile vile zitakufanya ujulikane ndani ya Afrika Mashariki, lakini vile vile zinaweza zikakufanya ukajulikana ndani ya SADC au ninaamini ni Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika. Ni tuzo ambazo zinatolewa katika vipengele vitano. Kipengele cha kwanza ni kipengele cha kampuni bora ya mwaka. Katika kipengele cha kampuni bora ya mwaka kutakuwa na makundi mawili. Kundi la kwanza litakuwa ni wale ambao ni wajasiriamali ambao wanazalisha na wanakuwa na watu ambao wako chini ya 100, lakini kundi la pili litakuwa ni wazalishaji wakubwa ambao watakuwa na watu zaidi ya 100. Kwa hiyo hicho ni kipengele cha kwanza cha kampuni bora ya mwaka. Kipengele cha pili ni cha bidhaa bora ya mwaka. Kwa hiyo ni tuzo ya bidhaa ya bora ya mwaka na yenyewe itakuwa na vipengele viwili. Kipengele cha kwanza ni cha mzalishaji mkubwa ambaye atakuwa na wafanyakazi wanaozidi 100, lakini kipengele cha pili kitakuwa cha wafanyakazi ambao wako chini ya 100 ambaye ni mjasiriamali. Kwa hiyo ni tuzo ya pili ambayo ni tuzo ya bidhaa bora ya mwaka. Tuzo ya tatu ni tuzo ya mtoa huduma bora wa mwaka, mtu ambaye amefanya vizuri katika kutoa huduma katika mwaka huo 2023. Na yenyewe itakuwa na maeneo mawili. Eneo la kwanza ni mjasiriamali na neno la pili ni la mtoa huduma mkubwa. Mkubwa kwa maana ya watu zaidi ya 100 na mdogo kwa maana ya watu chini ya 100. Na eneo la tatu, eneo la nne ni kipengele cha msafirishaji au muuzaji wa bidhaa nje ya nchi bora, kwa mtu ambaye amejitahidi akaweza kusafirisha bidhaa nje ya nchi kwa kiasi kikubwa.
Kwa hiyo huyu naye tutamtambua na kumthamini, lakini naye atakuwa na vipengele viwili, ambao kipengele cha kwanza kitakuwa ni kwa msafirishaji bora ambaye ni mkubwa, na kipengele cha pili cha msafirishaji bora bidhaa nje ya nchi ambaye ni mdogo. Lakini tuzo nyingine ni tuzo ya tano ambayo itakuwa ni kwa mtu mmoja mmoja ambaye amefanya vizuri katika masuala ya ubora. Sasa katika kipengele hichi vile vile kuna makundi au kuna tuzo mbili. Tuzo ya kwanza ni yule ambaye atakuwa amejikita kwenye masuala ya mifumo ya ubora. Lakini kipengele cha pili kitakuwa ni kile ambacho amejikita kwenye masuala ya kiufundi kuhusiana na masuala ya mifumo ya ubora. Kwa hiyo tutakuwa na hizo tuzo tano ambazo watapatiwa zawadi ikiwemo cheti cha kumtambua huyo mzalishaji au mtoa huduma bora, lakini patakuwa na zawadi zingine. Sasa katika labda nizungumze katika kipindi kilichopita cha maana tumelifanya haya mashindano yamefanyika kwa sasa kwa muda wa awamu tatu zishafanyika, na katika awamu hizo zote tumeweza kupata washindi mbalimbali. Kwa hiyo unapoweza utakaposhindana katika haya mashindano na ukaibuka mshindi, utapata fursa ya kwenda mbele kushindanishwa katika blocks ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Afrika Mashariki, na vile vile washindi hao hao watachukuliwa watapelekwa katika bloku ya SADC. Kwa hiyo tuna sehemu mbili. Kwa hiyo ukishinda hapa then utapelekwa nchi zinazofuata. Sasa kuna masharti ya kuomba hizo. Kama nilivyosema, tumeanza rasmi tarehe 22 mwezi wa 9 ambapo yalizinduliwa rasmi, na tunategemea kilele kitakuwa ni tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2023. Kwa hiyo tunawasisitiza mlete maombi kwa wingi ili tuweze tuwe na ushindani, kwa sababu tuzo hizi miongoni mwa malengo yake ni kutengeneza utamaduni wa ubora, lakini vile vile kutengeneza utamaduni wa ushindani. Kwa hiyo tuko tunasisitiza watu wa apply wengi ili tuwe na ushindani katika tuzo zetu. Sasa tarehe ya kufunga maombi ni tarehe 20 mwezi wa 10 2023, saa 5:59 usiku. Na utaomba kupitia utajaza fomu, maombi yatabidi ujaze fomu ambazo hizo fomu zinapatikana kwenye website ya shirika ambayo ni www.tbs.go.tz, au unaweza ukaipata kwenye website ya TPSF, au unaweza ukaipata kwenye website ya Zanzibar Bureau of Standards. Kwa hiyo sehemu zote hizo unaweza ukazipata. Lakini vile vile akati unatuma hayo maombi yako, uelekeze maombi yako kwenda kwenye National Quality Award Secretariat ambayo inapatikana kwenye fomu ambazo utazikuta kule kwenye website ya hizo taasisi nilizozitaja. Lakini vile vile unatakiwa wakati unafanya application uangalie huo muda wa maombi, usizidi huo muda wa maombi. Lakini vile vile wewe kama kampuni unaweza ukaomba nafasi zaidi ya moja. Kwa hiyo tumetaja tuzo tano, kwa hiyo unaweza ukazigombania zote tano. Lakini hakikisha vile vile kampuni yako imesajiliwa Tanzania, isiwe ni kampuni nje ya Tanzania. Kwa hiyo tuzo zote wagombania tuzo wanatakiwa wawe ni kampuni ambazo zimesajiliwa Tanzania. Lakini kingine, tuhakikishe kwamba tunatoa taarifa ambazo ni sahihi, ambazo hazizidi peji 20, ili usije ukaandika mambo mengi ambayo majaji wakashindwa kuyatambua au wakashindwa kuyaelewa kiurahisi, ukakosa marks za bure. Kwa hiyo andika kitu ambacho ni kifupi, ambacho kwa mujibu wa Zile fomu zinasema zizidi peji 20, uandike ili uweze taarifa hizo ziweze kusomeka kirahisi na majaji. Lakini vile vile uweke ushahidi wa kutosha ambao unaweza ukafanya majaji wakaelewa kirahisi.
Mwenzangu amekwisha kusema mengi, lakini niko hapa kutoa wito ama rai kwa taasisi za sekta binafsi nchini. Mashindano haya ambayo ni awamu ya 4 mwaka huu, tungetamani na tungependa wazalishaji na watoa huduma wajitokeze kwa wingi. Na hii ni kwa sababu Tanzania tumekuwa na bidhaa bora ambazo tumekuwa tukizizalisha katika soko letu, lakini pengine limekuwa haziwezi kuvuka mipaka kwa sababu ya kutokuwa na vitu kama hivi, haya mashindano ambayo yanaweza kuonesha uweza ama ubora wa bidhaa zetu ama huduma zetu tunazotoa nchini. Kwa hiyo wazalishaji na watoa huduma tunaomba mjitokeze kwa wingi ili tu tuweze kuonesha ubora wa bidhaa zetu na huduma zetu ndani hata nje ya mipaka yetu Tanzania. Mashindano haya yataweza kuanzia katika level ya nchi, yataenda East Africa mpaka SADC. Kwa hiyo watakayeweza kushiriki na kufanikiwa katika level ya nchi ataenda level ya East Africa na kwenda hata SADC. Kwa hiyo kama pamekuwa na wakati wa kuchangamkia fursa, ni wakati huu, kwa sababu ni fursa adimu iliyotolewa na wenzetu wa TBS kupitia wizara yetu ya Viwanda na Biashara. Kwa hiyo ni waombe sana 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 tujitokeze kwa wingi ili tu tuweze kuonesha ubora wa bidhaa tunazojivunia ndani katika nje ya mipaka yetu ya Tanzania.